Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, katika hii aya Mola Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia uhakika wa dunia. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha dunia ni kitu gani, lakini si yoyote ambaye ataweza kufahamu uhakika wa hii dunia ila wale watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewarahamu na akawapa taufiki ya kufahamu. Dunia ni dania, imeitwa dunia kwa kuwa ni dania, yani ni twevu, ni kitu ambacho kwamba kimedharaulika. Ndio yule moja katika sada akasema, wadhih dunia dania hawadithaha kathira wa aishatuha haqira wa muddatuha qasira. Dunia ni duni, wadhih dunia dania hawadithaha kathira, mambo yake ni mengi sana. Mambo gani haya? Ndo leo inshallah taala nitajaribu kugusia mambo mawili matatu. Maajabu ya dunia ni kwamba haikupi mambo yote kwa mara moja. Yaani hii dunia ni choyo, ni bakhili, haikupi mambo yote kwa mara moja. Ikikupa jambo basi itakupokonya jambo. Tayeb, unapokuwa katika marhala ya tufula, marhala ya utoto mpaka katika marhala ya ujana, dunia inakupa baadhi ya mambo fulani na inakunyima mambo fulani. Dunia inakupa nini katika marhala haya? Dunia katika marhala haya, kwanza itakupa alfaragh, itakupa time. Unapokuwa bado ni mdogo, bado uko katika marhala ya ubarobaro, unakuwa na time. Na ndo vijana wingi hapa tunafeli, kwa sababu ukiangalia wakati unao, utakuta mtu aweza kakaa barazani akazungumza yeye mchana mzima, usiku mzima, mtu yuko katika movie angalia. Unayo time, dunia inakupa time. Jambo la pili, dunia inakupa asiha, inakupa afya, unakuwa very strong, utafanya kile unachotaka kufanya. Ndio utakuta mtu katika hii stage kuna wenye kuinua vyuma, manake ni time ya siha. Wenye kucheza mipira ni time ya siha. Dunia inakupa. Lakini pamoja na kukupa haya mambo mawili, kuna mambo dunia inakunyima katika marhala haya. Mambo gani dunia itakunyima? Kwanza, dunia itakunyima mali, utakuwa huna mali, huna senti. Vijana wengi tunateseka, tutatafuta kazi na kadhaa, tutateseka, hatuna pesa. Hiyo ni miongoni mwa yani maajabu ya dunia. Itakupa siha, itakupa time, utafanya unachotaka, utaspend, lakini pesa utakuwa huna. Tayeb. Ukija katika marhala ya utu uzima from 40s, miaka 40 kwenda mbele, dunia itakunyima hivi vitu viwili. Itakunyima time, utakuwa huna tena time, huna time kabisa. Sehemu ambayo ulikuwa ukikaa hours, ukikaa ukiongea na wenzako Mabarazani, maskani, zote utakuwa huna, ishakunyima time. Alafu itakunyima jambo lingine muhimu zaidi ambayo ni siha. Utakuwa ni mgonjwa, hapo ndo tena kuanza mapresha, sukari, chumvi, majani. Katika marhala hayo utakuwa mgonjwa tena. Utaona mtu anatembea na pepa bag, utafikiri amebeba vitu vya maana ndani, kumbe ni madawa amebeba pale ndani. Asubuhi atakana ameze dawa fulani, ikifika saa 4 ameze dawa. Time zake zote kila wakati yatakana ameze dawa, lazima ajichaji, hana tena nguvu. Lakini wakati huo dunia inakupa mali, utakuta hapo mtu ushajijenga, unazo, lakini hufaidiki nazo. Uta mtu anazo pesa, lakini utasikia asile chakula fulani, chakula fulani asile. Na mtu ukiangalia ni mtu anazo pesa, ni mtu ana uwezo, lakini dunia ishamnyima. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, uishi katika dunia ukijua kwamba dunia haikupi yote, ni kama mtego, itakupa hiki, itakunyima hiki. Kwa hivyo inshallah wakati wetu, ujana wetu tuumalize katika toa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tutaenda kuulizwa na huu barobaro wetu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Wassalamu alaikum wal afwa.